بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. فيا إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا قبل الابتداء وأخيرا قبل الانتهاء بتقوى الله تعالى. يقول سبحانه وتعالى: فاتقوا الله ما استطعتم. ويقول سبحانه: إن للمتقين مفازا. يقول سبحانه وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Ndugu zangu katika imani, nianze kabisa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha mimi na wewe kuwa ni salama, ambaye ametuwezesha mimi na wewe kuwa hai na tukawa katika wale waliojumuika. Wallahi, tuna wenzetu mbalimbali tumewaacha, walitamani tuwe nao, lakini kulingana na wakati wao umefikia tamati. Na hii ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo karibu sana na mja kuliko ambapo mshipa wa moyo tunapouona upo karibu. Na ndio maana mwanawazuoni mmoja alituambia, innal mauta ma akhta alfata lakatiwa lilmurkha wa thanayahu biyadi, umauti kwa mwanadamu sawasawa na yule mchungaji anaochunga wanyama wake, sehemu ya kamba ameishika na sehemu ya kamba imefungwa ndani ya shingo ya mnyama. Wakati wowote anapomhitajia mnyama huyu huwa anaivuta kamba ile na hatimaye kumfata mnyama kule ambapo anapohitaji mchungaji. Ndivyo ilivyo kwa Allah na mja wake, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah paka leo ametubakisha tuko salama, Allah paka leo ametubakisha na afya, Allah paka leo ametubakisha na imani. Natakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia haitakuwa vyema kama tukachukua hatua ya maksudi ya kumtakia ziada na rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Wallahi, siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwasalisha watu sala ambayo ni sala ya kihistoria, sala ambayo ilikuwa ni ndefu. Tazama mtume wako sallallahu alaihi wasallam anatuambia, inni la aquma bisala wa asma'u bukaa asabi wa atajawaz, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, mimi natangulia kuwasalisha umma, lakini nafikia mahala natamani nirefushe swala, lakini nyuma ya safu nasikia kilio cha mtoto, hatimaye naifupisha swala. Desturi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini siku hiyo swala yake ilikuwa ni ndefu kihistoria. Masahaba baada ya sala kumalizika walitaka kujua nini kiliendelea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisema, innaha salatun rahmatun, innaha salatan rahmatan wa rahba, swala iliyoswaliwa leo imeambatana na vitu viwili. Moyo wangu katika wakati ambapo sijapatapo kumwogopa zaidi Allah kama wakati wa leo nilipokuwa na swala. Lakini pia salata raghba ni swala ambayo nilikuwa na mapenzi ya dhati kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba wake maneno hayo, akasema katika fursa hiyo nilitumia kumwomba Allah vitu vitatu. Wallahi vitu vitatu Allah alinipatia viwili na kimoja hakuweza kunipatia. Huyu ni mtume wa Allah subhanahu. Amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala vitu vitatu, akampatia viwili na kimoja hakuweza kumpatia mtume. Akamwambia, nilimuomba Allah subhanahu wa ta'ala wasije wakaadhibiwa umma wangu kwa wakati mmoja. Allah ombi langu hilo alilipokea. Leo utabaini namna gani ulimwengu ulivyo, kwa kiasi gani wanavyomwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa namna gani watu wapo kinyume na taratibu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na yote haya yanayoendelea, bado Allah subhanahu wa ta'ala hakuweza kutuadhibu umma huu kwa wakati mmoja. Tazama tu hivi punde mauaji yanayoendelea katika taifa letu, ni taswira gani Uislamu unatuelekeza ndugu zangu? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliomba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba usije ukawaadhibu umma wangu, usije ukawaadhibu umma wangu kwa pamoja, kwa wakati mmoja. Lakini yale yote yaliyojiri katika mataifa yaliyotangulia leo yamo ndani yake, leo yamo katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Mtume Lutu alayhi salatu wasalam waliadhibiwa, wajaala aliyaha safilaha, Allah aliwaadhibu hivyo kwa tendo moja ambalo wanalolifanya la kuwaendea watu kinyume na maumbile. Hilo hilo Mwenyezi Mungu alifanya, wajaala aliyaha safilaha, wale walio juu wote walikuja walikuta wapo chini. Leo katika ulimwengu wetu hayapo ama yapo? Unakuta bila shaka yapo, bali imefika mahala hata wale wanaofanya vitendo hivyo wanadai haki zao katika jumuiya mbalimbali. Subhanallah. Tazama watu wa Mtume Shuaib alayhi salatu wassalam, wanaambiwa wala tabkhasu nnasa ashiyaahum wailun lilmutaffifin. Wafanya biashara wangapi wanafanya ulanguzi katika vipimo vyao? Unaamini unapimiwa kilo moja, kumbe ipo chini ya kilo moja. Unaamini ya kwamba unapatiwa lita moja ya maziwa, kumbe sio lita moja. Unaamini unapata mbegu sahihi ya nafaka, kumbe sio mbegu sahihi ya nafaka. Ni wangapi katika hao? Mara ngapi tumenunua pembejeo ambazo haziendani? Muda gani tumenunua vitu vya namna hiyo? Mara ngapi tumeuziwa vitu ambavyo vimepitiwa na wakati, visha expire, lakini vimekuwepo katika maduka yetu na biashara zetu. Watu wa Mtume Shuaib alayhi salatu wassalam, hawa wote waliweza kuangamizwa. Leo yapo katika umma wetu, lakini hii ni dua ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimuomba tena Allah, usije ukatusalitisha kwa maadui zetu hata siku moja, ya Allah, isije kafika mahala adui akawa na nguvu zaidi kuliko mimi. Allah alimkubalia dua lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawili haya Allah anampatia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini ilipofika nukta ya tatu, ya Allah, na kuomba usije ukatufitinisha baina yetu. Allah hakumpa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ilipofika eneo la fitna, Allah alimnyima mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kama ni sehemu ya majaribio kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Utaona leo ndugu zangu, ni mara ngapi wanawazuoni wameweza kufitiniana? Mara ngapi imefika mahala mwanawazuoni mkubwa anashushwa na mtu ambaye hana hadhi.
Mara ngapi wazee wameonekana hawana nafasi? Mara ngapi mtu ametengeneza majungu na fitna kwa mwenzake? Mara ngapi wamefitinisha ndoa za watu? Mara ngapi wamepoteza mawasiliano mema baina ya rafiki na rafiki? Hili Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alilitolea maelekezo. Kupitia haya yote niliyozungumza, nipende kugusa nukta moja kupitia kauli ya Allah, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hajapatapo kutumwa ndani ya umma huu, wallahi thumma wa billah, illa rahmatan lihadhihi al-umma, illa rahmatan lihadhihi al-umma, isipokuwa ni kwa niaba ya kuhurumia umma huu. Mahala popote ambapo umma huu unaweza kuharibiwa, Mtume anaingia kati kuweza kusuluhisha. Mahala popote ambapo umma huu unaweza ukapoteza kheri yake, wallahi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaingia kati. Na ndio maana utaona huruma ya Uislamu. Aliweza kuingia mama mmoja katika moto wa Jahannam, udhibat imra'atun fi hirratin, aliadhibiwa mama kwa sababu alimfungia paka pasipokuwa kumpatia huduma ya chakula wala maji. Lakini huyo huyo mama mwingineyo tena muasharati aliingia peponi kwa sababu alimhudumia mnyama mmoja, alimhudumia mbwa. Baada ya kiu kikubwa alichokuwa nacho huyu mnyama alimhudumia, na hatimaye aliingia katika pepo ya Allah. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kama ndivyo Uislamu ulivyo, kwamba unakimbilia kuhakikisha huruma ndani ya umma wa Kiislamu unaweza kupatikana. Nitoe angalizo kwa haya ambayo yanaendelea katika wakati wetu tuliokuwa nao, kathratul katla fi hadhihi al-mujtama, mauaji yanayoendelea yanayohusisha baadhi yao imani potofu za kishirikina, yanayohusisha baadhi yao kwa sababu ya mahusiano ya kimapenzi, subhanallah, yanayohusisha maisha magumu ya mmoja ama jamii inamfanya mtu amejifungua mtoto wake anaenda kumtupa shimoni ama maeneo mengine. Ndugu zangu katika imani, tuelewe ya kwamba umma huu ni umma ambao wenye huruma kubwa. Nipige mfano mmoja katika wale wema waliotutangulia. Mama Aisha radhiyallahu anha alijiwa na mama mmoja akiomba huduma ya chakula. Mama huyu alikuwa na mapacha wawili. Alimwendea Mama Aisha radhiyallahu anha, kamwambia, ewe mkewe Mtume, naomba unisaidie, mpaka hapa nilipofika sijapata hapo chochote kutia tumboni. Mama Aisha ndani mwake hakukuwa na chochote zaidi ya tende tatu, tende punje hizi tatu. Alimpatia mama tende hizi tatu. Wallahi, mama huyu alichofanya, mmoja alimpatia mwanawe huyu, na moja akampatia huyu, na moja akabakia nayo yeye. Mtoto huyu wa kwanza alimaliza kula na huyu wa pili akamaliza kula. Yeye ya kwake alikuwa ndiye anataka kutia mdomoni. Wallahi, mama huyu anawakuta watoto wake wanaibania tende hii moja. Subhanallah. Mama alichofanya, aliimega pande mbili kumpatia mtoto wake tena huyu, na hii nyingine kumpatia huyu. Taarifa alivyorudi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfahamisha mume wake ya kwamba kuna mama amekuja, yupo moja mbili tatu. Kamwambia huyo mbashirie katika watu wa peponi, lakini fahamu ya kwamba inna Allaha arhamu biibadihi min hadhihi almar'a, Allah ni mwenye huruma zaidi kwa waja wake kuliko mama huyu, huruma ambaye alionyesha kwa watoto wake. Kwa nini leo umma wetu uwe na ukatili wa kiasi hicho? Imefika mahala mtoto anamuua baba kwa imani potofu ya kishirikina. Imefika mahala mtoto amsaidii mama yake, amsaidii baba yake kwa sababu ndogo ndogo zilizopo baina yao. Imefika mahala mtu anamwombea mabalaa mwenzake yamkute. Ngoja tuone shida, ngoja shida ile iliyomfika tuone atafikia wapi. Subhanallah. Una upendo wewe, una huruma ya kiasi gani unayomhurumia ndugu yako katika imani? Mtazame Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Wallahi, siku moja anahama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipohamia Madina, naye Umar aliungana na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, aliambatana na Ayyash ibn Rabi'a. Ayyash huyu alikuwa na ndugu yake anaitwa Harith, ambaye yeye alikuwa katika imani potofu za kishirikina. Walipohama Umar na huyu Ayyash, Abu Jahali akaunga akamfata baina yake na ndugu yake huyu kumrudisha huyu bwana. Wakatengeneza maneno kwamba mama yako amekaa juani hatatoka mpaka akuone wewe, lakini pia hatokula mpaka akuone wewe, hatochana nywele mpaka akuone wewe. Umar akamwambia, hawa wanataka wakufitinishe wewe na dini yako. Jua likimzidia ataenda kupumzika, njaa ikimzidi ataenda kula. Subhanallah. Lakini Ayyash alifikia huruma kumpenda mama yake. Ngoja nikatekeleze lile ambalo mama yangu analihitaji. Umar anamwambia, kama unatekeleza, chukua mnyama wangu huyu mwenye kasi, hata pale ambapo atakapokufanyia madhara unaweza ukakimbia kupitia mnyama huyu. Tazama salafu hadhihi umma, tazama hawa wema waliotangulia walivyokuwa wanahurumiana na kujaliana. Leo umma wetu wa Kiislamu huruma imekuwa imetoka eneo la ukatili. Subhanallah. Tunarudi kule ambapo tulipotoka. La taktulu auladakum khashyata imlaq wa idha almau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin kutilat. Tumerudi hapo pale ambapo alipokuwa akizaliwa mtoto wa kike anauawa, lakini enzi ya Musa alayhi salatu wassalam walikuwa yastahyi nisaahum wa yudhabihu abnaahum, watoto wao wa kiume wanawachinja na watoto wao wa kike wanawaacha kuwa hai. Tunarudi hapo ndugu zangu katika imani, tupo wapi na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Wallahi ndugu zangu katika imani, ifike wakati tufahamu namna gani mtume alionyesha huruma yake kwa umma, na ndiyo ilikuwa silaha kubwa katika kuhakikisha umma huu wa Kiislamu unapata namba kubwa ya mwitiko wa watu wengine kuingia katika kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Pige mfano mmoja. Mtume baada ya kuhama Maka kuenda Madina, kuna mama mmoja alitoka Maka kwenda kununua bidhaa Madina. Wallahi alinunua mizigo ikawa imemzidia kiasi kikubwa. Hatimaye akapita mtu mbele yake pale. Huyu bwana akamwambia, unaonaje nikakusaidia mamangu? Akasema, bila shaka utakuwa umenisaidia vyema. Anamsaidia mizigo yake mpaka pale ambapo alipotaraji kwenda, ili aanze safari yake kutoka pale aelekee Maka. Anafika pale, anamfikisha mzigo wake. Mama anaangalia hazina yake, Hana chochote kilichobakia. Anamwambia, mwanangu bwana, sina chochote ndani ya hazina, ilipaswa nikulipe mwanangu kwa hili uliolifanya, lakini nakupa nasaha ambapo ni mbadala wa fedha. Mimi mama yako nimetoka Makka, na Makka kuna mtu anaitwa Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, fa innahu yad'i bin nubuwa. Wallahi huyu Muhammad anadai yeye ni mtume, lakini huyo faqala in hadha illa sihrun yu'thar, bali huyo ni mchawi mkubwa, ni adui. Yufarriqu ma baina almar'i wa zawji, ametenganisha watu wa Maka hawaelewani kwa sababu ya Muhammad ibn Abdullah. Wallahi, mahala popote munapomsikia msiwe tayari kumsikia. Subhanallah, atambue aongeaye naye ni nani. Kumbe yule aongeaye ndo anamwambia fa ana Muhammad kadhab, huyo Muhammad muongo unayomtaja. Mama, napenda kuchukua fursa hii kwa kufahamisha mimi ndiyo Muhammad bin Abdullah. Subhanallah. Mama huyu alisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Wallahi nashuhudia ya haki ya kwamba hapana mola kwa pasaye kuabudiwa kwa haki zaidi ya Allah, lakini kuanzia leo naamini ya wazi ya kwamba wewe ni mtume wa kweli, ni mtume wa Allah. Ni nini kimemtoa ndani ya ushirikina kuingia ndani ya Uislamu? Ni ule muamala wake, ni ule upendo wake, ni ule uhuruma aliyoonesha kumhurumia mama huyu na kumsaidia mzigo wake. Wangapi tumekaa ndani ya daladala, babu amesimama, unamtazama wala kumpisha siti, hujampisha. Mara ngapi umewaona kina mama wapo katika hali ngumu, lakini bado hujatuonyesha ushirikiano wako. Mara ngapi tumeyafanya? Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Dini hii ya Uislamu imejengeka, mmoja katika msingi ni kuhurumiana baina yetu, na kama hatukuhurumiana, wallahi tutaingia pale ambapo Mtume alipoomba aliweza kukataliwa, ambapo ni fitna. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kusikia mambo na kuweza kuyafanyia kazi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faya hurras al-aqida. Ndugu zangu katika imani, chukua fursa hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumtakia ziada na rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu katika imani, tulikuwa katika msingi mkubwa, msingi ambao unaimarisha Uislamu wetu, ambapo ni msingi wa kuhurumiana baina yetu. Leo tumekosa msingi huo, ambapo umechangiwa na mengi kupoteza msingi huo wa huruma. Ima ni chuki, ima upotevu wa imani, ima. Maana ikipotea imani unakosa misingi imara ya kuishi maisha yako. Huruma lazima iambatane na imani, na ndio maana utaona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitengeneza muakhati baina almuhajira wal ansar, baina ya hawa watu wawili, watu wa Maka na watu wa Madina, kupitia msingi wa imani. Leo imani imekuwa haipo, kwa kuwa yule ambaye anayesimamia hiyo imani ambaye ni Allah subhana hatumoni. Tunafanya tutakavyo, tunaishi tutakavyo, tunajiendesha tutakavyo.
Hili ni tatizo ndugu zangu. Nipige mfano mmoja wa wenzetu, imani zao zilivyokuwa, hata pale wanapofanya mambo yao, hata kama Allah hawamuoni. Alladhi yaraka hina taqumu wa takallubaka fi sajidin. Wallahi, siku moja Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alitoa maagizo maalum kwa wafanya biashara, marufuku uuzaji wa maziwa na kuchanganya na maji. Kwa lugha ya leo, uchakachuaji. Baada ya kutoa haya maagizo, akataka kufanya survey kubaini utekelezaji wa agizo lake. Alipita akamkuta mama mmoja na binti mmoja. Mama huyu anamwambia mwanawe, binti yake, naomba changanya maziwa mwanangu na maji. Mtoto anamkumbusha mama yake, unakumbuka kiongozi wa nchi Khalifatu lilmuslimin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ametoa agizo marufuku kwa wananchi uuzaji wa maziwa kuchanganya na maji. Anamwambia Umar yupo kwake na familia yake na anakula, fanya mwanangu ndilo kutekeleza. Kila mtu na maisha yake. Subhanallah. Anataka kufanya ulanguzi na uchakachuaji wa biashara. Mtoto anamkumbusha mama yake, anamwambia ikiwa Umar hayupo hapa, fa inna Allaha ma'ana. Subhanallah. Kama Umar hayupo, basi Allah yupo pamoja nasi, anatuona tunalotenda. Mtoto mdogo anamkumbusha mama yake. Umar yale mazungumzo anayasikia, wallahi alirudi nyumbani kwake, hakuwasemesha chochote. Alienda kukaa na wanawe kina Abdullah ibn Umar, kina Asim bin Umar. Nimepita eneo moja, nimefurahishwa na binti mmoja, kwa imani yake aliyokuwa nayo anakuwa anafaa kuwa sehemu ya familia yetu. Ningependelea kijana wangu Asim ukamuoe binti. Wallahi alitoka Asim kwenda kuangalia na aliridhishwa naye, na ilipelekwa posa na baada yake akamuoa. Subhanallah. Tazama sura iliyoendelea. Huyu bwana alipata mtoto wa kike baadaye, akaitwa Ummu Asim binti Asim binti Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Huyu mama ambaye huyu mjukuu wa Umar naye baada ya kukua aliolewa na mzee anaitwa Abdul Aziz, katika wema waliotangulia. Huyu Abdul Aziz baadaye alipata mtoto kwa huyu mama anaitwa Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu, ambao wanahistoria wote wanakubaliana baada ya makhalifa wanne Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, watano anamweka Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu. Anatoka wapi ndugu yangu katika imani? Kutoka kwa yule mama muuza togwa, yule mama muuza maziwa, leo ameleta tunda tunu katika maisha yetu ya Uislamu. Imani aliyokuwepo nayo. Sisi imani tumepoteza, ndio maana tunafanya matendo tunayotaka. Tumeishi ya kwamba tumepoteza rakaba, hatuna uangalizi wa matendo yetu baina yetu na Allah. Kila mmoja anajifanyia atakavyo. Sivyo hivyo ndugu zangu. Hali hii inatufanya tunapoteza imani hiyo, tunafika msingi huu wa huruma tunapoteza. Mtu anamuua mwenzake, umuingiza katika matatizo mwenzake, umuingiza hivi na hivi. Mara ngapi tusikia taasisi ya Ansar ikinasibishwa na matukio mbalimbali katika jamii. Mara ngapi tumewaona watu wanawasingizia watu wenzao, jamaa zao, marafiki zao? Mara ngapi? Mara ngapi mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji kumfanya fulani awe taya, awe mwehu, sababu ili apoteze mirathi ile alisi yeye peke yake. Mara ngapi tumeyafanya? Mara ngapi kina mama wameenda kwa waganga wa kienyeji ili mume wake kila anachomwambia amsikilize? Mara ngapi wameyafanya? Mara ngapi tumefanya Biashara zetu na hirizi mfukoni kuwaita wateja. Mara ngapi tumeyafanya hayo? Yote tumepoteza msingi wa imani. Ndugu zangu, msingi mwingine unatupoteza kutokia huruma. Inawezekana husda ni tatizo kubwa katika jamii yetu. Husda imekuwa na athari mbaya katika maisha yetu, na katika janga kubwa ambalo limeweza kumwangamiza Ibilisi alayhi la'natullahi ta'ala ni husda yake kwa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Inakuwaje leo Adam asujudiwe? Akasema ana khairu minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, mimi ni bora kuliko yeye, yeye umemuumba kwa udongo, mimi umeniumba kwa moto. Leo huyu ifike mahala nimpigie magoti. Subhanallah, hili linatufanya kutohurumiana, inafika mahala tunafanyiana mabaya zaidi ya mabaya katika maisha yetu ya Kiislamu. Lakini nukta nyingine, mtazame Abdullah ibn Ubay bin Salul. Mtume baada ya kwenda Maka kuhamia Madina, watu wa Madina walikuwa na matumaini makubwa kwamba Abdullah Ubay bin Salul atakuwa ndiyo mtawala wa yale maeneo. Zana zake zikawa hizo. Leo ujio wa Muhammad ana genge kubwa la watu, bila shaka huyu atakuja kupola madaraka yangu. Subhanallah, alifanya kila aina ya fitna na kila aina ya uadui kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakupatapo kupata mwanya wowote wa kumfanyia uadui Mtume, wallahi isipokuwa alitumia fursa hiyo. La in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Tukirudi huku, tukitoka eneo la Tabuki, kila mmoja amchukue mnyonge amfukuze aondoke kwake, ili tumuone Muhammad atakuwa na nani. Subhanallah. Tazama mama aliyemwandalia sumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyu, mtume ambaye mwenye upendo, mtume ambaye ametengeneza ujamaa na udugu, leo mnafanyia chuki na uadui, mnaonesha kwamba hamuna huruma naye. Subhanallah, la haula wala quwwata illa billah. Mnamfahamu mtume wenu au mnajifanyia mnayotaka? Ardhi ya Madina ilivyokuwa na sasa ilivyo, unathubutu vipi kumfanyia hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wallahi Allah aliwadhalilisha, na ndio aliyopandikiza sumu hatarishi kwa hili pote potofu la Shia. Mahala popote wanapopata fursa hawaiachi isipokuwa wanawatukana masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nini yote ni chuki na kupoteza huruma, kumhurumia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ifahamike msingi huu ni imara, ni msingi ambao unatakiwa ufanyiwe kazi kwa hali na mali, ilifike wakati kila mmoja anamjali mdogo wake. Huyu anatakiwa apandishwe afike hapa, na huyu mdogo amtambue huyu ni mkubwa wangu, natakiwa nimfikie kiheshima na taadhima. Anzilu nnasa manazilahum, kila mmoja apewe nafasi yake, kila mmoja apewe nafasi yake. Wallahi, siku moja Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ilifika mahala swala imefika wakati Mtume ameenda kuwapatanisha watu, muda wa sala umetimia. Bilali anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, muda wa sala hauna wakati mwingine zaidi wakati huu. Mtume hayupo hapa, nani atasalisha? Abu Bakari, hebu tangulia. Abu Bakari alitangulia mbele. Subhanallah, wallahi anatangulia mbele. Mara tu baada ya kimuda kidogo Mtume anarejea. Wallahi masahaba wote wakaanza kujikoza, wakaanza kukoa, hali ambayo ilimfanya Abu Bakari kugeuka nyuma. Fa idha huwa yuqabilu wajha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anageuka nyuma, anakutana na uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anampa ishara, kamilisha sala. Allahu akbar. Abu Bakari japokuwa na usaiba wake na Mtume, japokuwa yeye ni mkwe wake, kwa tafsiri yake, kwa tafsiri yetu, Abu Bakari atakuwa ni mkubwa kwa kuwa yule ni mkwe wake, amemwozesha binti. Abu Bakari alitoka kule, alirudi ndani ya safu, na Mtume alitoka hapo, alikuja ndani ya mihrabu kusali. Baada ya sala kumalizika, nimuuliza Abu Bakari, nini ukamilisha sala? Sema siwezi nikasalisha umma nyuma ya wale ninaowasalisha, tena katika mihrabu ya Mtume, nyuma ya wale ninaowasalisha kuna Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anzilu nasa manazila, kila mmoja ampe nafasi, kila mmoja apewe nafasi yake. Ndugu zangu katika imani, mkubwa mtambue huyu ni mkubwa wangu, anatakiwa aheshimiwe. Mdogo ana nafasi yake, ahurumiwe na nafasi yake. Tukienda na msingi huo, wallahi tutafika hatua nzuri. Tukiona kwamba huyu ni mke wangu, anatakiwa ahurumiwe, nisimnyanyase, nisimfanyie vitendo vya kikatili, ndivyo utamfanyia. Ukibaini huyu ni mwanangu, anatakiwa apatiwe elimu bila kufanya ubaguzi baina huyu mtoto wa kike na huyu mtoto wa kiume, wote hawa kwangu ni mzani sawa sawa, utakuwa umefikia msingi. Ukibaini ya kwamba yule Muislamu mwenzangu asiyoswali yupo nje, nimemwacha anafanya biashara zake, anafanya shughuli zake, hapana, sikuokoka mimi, lazima yule nimfikie kwa nasaha. Fanya jitihada hizo. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutumwa isipokuwa awahurumie viumbe mbalimbali. Mnyama akamfikia, mwanadamu akamfikia. Umemfikia nani ndugu yangu katika huruma yako? Nani uliyomfikia? Swali ambalo unatakiwa uondoke nalo kuanzia sasa, nani umemfikia kwa huruma yako? Mke wako anasali, mtoto wako anasali, wewe mwenyewe unasali, unafanya taratibu gani za ibada? Kipi umekifikia katika kile ambacho alichokielekeza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Ukijiona hujafikia, elewa ya kwamba wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Elekeza nasaha, elekeza subra, elekeza imani ili urudi katika mstari ulio sawa. Ndugu yangu katika imani, tuna mengi tuliyomkosea Allah, tuna mengi tuliyomkasirisha Allah, tuna mengi tuliyokuwa mbali na maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hitimisho langu, tutoke na mabadiliko, tutoke na mabadiliko kuanzia sasa. Tumo ndani ya mwezi wa Rajab, mwezi ambao ni mwezi mtukufu. Si ruhusa kwetu kuzidhulumu nafsi zetu, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Tutoke na mabadiliko kwamba mimi nilimkosea hapa mwenzangu hili, nilimkosea jirani yangu hili, nilimfanyia uadui huu, nilifitinisha huyu na huyu, nilimuongopea huyu, nilimzulia huyu. Sasa kwamba niende katika mabadiliko. Wallahi, nikimalizie kwa kisa mashuhuri cha Fudhail ibn Iyad rahmatullahi ta'ala. Wallahi, siku moja Fudhail ibn Iyad alikuwa mtu mwenye tabia ya wizi, anaaga nyumbani kwake, anaenda kutekeleza ibada ya sala, tena ibada ya sala ya tarawehe. Anaaga nyumbani kwake, anaenda kutekeleza ibada ya sala. Allahu akbar. Hatimaye afiki msikitini, anaenda kuiba. Nyumbani ameaga, anaenda kutekeleza ibada ya sala, kumbe anaenda kuiba. Subhanallah. Siku moja alijikuta anapanda juu ya ukuta, anaenda kuiba, anamsikia mama mmoja anasoma matukufu ya Allah, alam yani lilladhina amanu an takhshaa qulubuhum lidhikrillah. Hivi haijafika muda kwa wale ambao nyoyo zao nyenyekevu zikamnyenyekea Allah, sasa zikawa tayari kubadilika. Wallahi, Fudhail bin Iyad kuanzia hapo ikawa ndiyo mwanzo na ndiyo mwisho wa tabia yake ya wizi, na kuwa imamu al-mu'tamad, kiongozi na shekhe mwenye kutegemewa katika jamii ya Kiislamu. Lini na sisi tutafika hatua kwamba tujirudi nafsi zetu, kufika hapa nachukua hatua ya mabadiliko? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu hatobadilisha taswira ya maisha yetu mpaka sisi tuwe tayari kubadilika. Tunaweza siku tunalalamika mvua hakuna au kitu gani hakipatikani.
Leo mwaka huu tumelima, lakini mvua haikuleta tija. Leo nimepanda hichi, sikutaraji nitavuna kiasi hichi. Elewa, chukua hatua ya mabadiliko. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu atujalie wenye kusikia mambo na kuweza kuyafanyia kazi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta, wala maridan illa shafaita, wala asiran illa yassarta, wala daynan illa qadayta. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im ala khairi khalqihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa aqim as-salat.